Ya Longa Longa tukiwa na walimu wetu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni, na naona jibu moja hapa, maana nimeuliza utunge sentensi ukitumia hakiri, hakiri, sio akili. Kuna mwingine hapa anasema hakiri yangu imeshoka. Hebu tusikize mtaani wanasemaje.
Tunga sentensi ukitumia neno hakiri.
Rais Uhuru Kenyatta hakiri mafuta yalipanda.
Ubongo wangu umejaa akiri mingi.
Nilinunua simu yenye bei hakiri.
Nilitumia akili yangu nikafaulu.
Bodaboda hakiri walishikwa kwenye mtandao.
Mjomba wangu alihakiri kunibia mbuzi yangu.
Hakiri alikufa akafufuka.
Naweza chukua pikipiki kutumia akili yangu.
Mshtakiwa amekiri makosa yake.
Akili ni mali, kila mtu ako nayo.
Bila akili hakuna chochote utafanya.
Kama huwezi kiri, huwezi ona uzima mbinguni.
Kiri unakili mali yako.
Akili ni ya maana juu kama una akili huwezi fanya chochote.
Akili ni mali na inatafuta pesa.
Mimi niko na akili timamu, acha niseme hivi.
Mshtakiwa alikiri kutenda makosa aliyokuwa ameshtakiwa nayo.
Leo natumia akili yangu kutafuta pesa.
Wahenga wa kale walisema akili ni nywele.
Akili ni nywele. Asante sana.
Hakiri. Bakari.
Unajua wakati fulani katika maisha ya mtu unaweza kuamua kumfanyia mtu dharau. Yale mabezo au dharau unamfanyia mtu, imma kwa sababu katika kiwango chako cha maisha unamuona duni, basi unamfanyia hakiri.
Mfano, tuko katika msimu wa siasa. Mimi nataka ubia na chama cha Bakari. Bakari alivovaa ananiangalia anambia, nataka ubia na chama changu una nani? Yaani wewe tu kifiefe una nani? Pili, watu wakati mwingine wanapozungumza maoni yao huchukuliwa uzito kulingana na uzito wa mfuko. Kwa hivyo anakuuliza wewe kwanza unatuambia una nini? Hicho kitendo cha kumdunisha, kumdhalilisha mtu, kumfanya asikie hana lolote, ndio kumhakiri mtu.
Kumdharau. Na kuna hili neno lingine, aua. Bakari, ama tuanze na Munene?
Wacha niseme hivi. Unajua katika uauzi kwa Kiingereza wanasema careful investigation. Na nitatoa mfano. Kama unataka kununua shamba Kenya hii ama ploti, broti maguta maguta, tafadhali fanya uauzi. Kwa maana waweza ukanunua ploti hewa haipo, mshauzi wa watu 10. Na pia hata kama uliona wizara ilikuwa inasema kwamba hata maafisa wenyewe kule ndani ni wahusika. Kwa hivyo ni uchunguzi wa kina, na sana sana unafuata hatua ambazo zimewekwa, utaratibu, yani very very critical investigation, na unafuata hatua zote.
Ndo kuaua.
Ndo kuaua.
Kuna maana nyingine Bakari?
Aua ndio hiyo maana ambayo inajitokeza zaidi, due diligence. Hakikisha kwamba umefuata kanuni zote na umefanya utaratibu wa kijasusi kuhusiana na swala fulani ambalo unalichunguza.
Labda najua unatafuta nini, kwa sababu pia pana uwezekano wa neno hilo kuwa lina maana kwa Kiingereza ya cleansing, hasa kwa mwanamke ambaye amejifungua. Unasema anauliwa kwa sababu za kimila ama sababu kwetu hawauliwi, unamwenda naye nyumbani.
Ni sawa na kuagua katika masuala hayo hayo.
Na kuna hili neno munkari ambalo linajitokeza hususan, nadhani tulilifikiria baada ya kuona ile video ya mtoto wa Kichina akigombana na
babake. Wakati mwingine katika maisha yetu tumezaliwa katika hulka mbalimbali. Unakuta mtu mmoja ana hasira, mwingine hana. Kwa hivyo kile kitendo ambacho unapoambiwa kitu kisikuridhishe au kukufurahisha na ukapandwa na ghamidha au hasira za kiwango cha juu, ukakasirika mno, basi unapandwa na munkar au unapandwa na madadi. Kwa hivyo hii munkar manake ni hasira nyingi sana. Lakini pia hii munkar katika imani ya dini ya Kiislamu, wapo malaika wawili, munkar wa nakir, kuume na kushoto. Wakati anapozikwa Muislamu kaburini, unakuja kuulizwa na malaika wawili, je, duniani uliifanyia nini dunia? Yule upande wa kulia anaitwa munkar na huyu mwingine anaitwa nakir. Kwa hivyo ndo kuna munkar wa nakir.
Na napenda Bakari alivyotaja neno madadi. Sasa tuna janga la njaa.
Ndio.
Madadi ni aid. Kama mnalisha chakula ni madadi ya usaidizi.
Pia
Asante sana. Hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Kama kawaida, kuna mtazamaji ambaye ametupigia. Hujambo Fred?
Sijambo Mashirima.
Unatupigia kutoka wapi?
Niko upande wa Naivasha.
Aha, karibu sana kwenye Longa Longa. Munene huyo hapa atakueleza yale maneno ambayo mtakuwa mnapokezana hii leo.
Sawa sawa.
Fred, nataka leo tukazane maneno ambayo yanaisha na ngaa, kwa sababu kwenye mtandao wa Facebook watu wankasirika sana. Unaona watu ngaenda, ngakuja, ngapewa, nalalanga. Watu wasema ngaa. Sasa twende yanayoisha na ngaa, kwa mfano upanga,
Nanga.
Eh?
Nanga.
Kimanga,
Manga.
Funga,
Linga.
Ehe, mpunga,
Tonga.
Eh?
Kuna tonga.
Gonga, ama kama gonga.
Konga.
Kipindi chetu chaitwa Longa Longa.
Linga.
Ehe. Sasa hata mimi nimekwisha.
Pinga.
Pinga. Na leo ni Friday mtaani wanasema waenda kutafuta mzinga, lakini wanyuki sisi.
Ama kina mama wanavaa shanga.
Kuna tanga.
Tanga.
Kuna kanga.
Mzinga, kipunga, kibenga.
Hayo maneno ni mengi.
Mengi sana, mengi sana.
Zuri, lakini amejaribu.
Asante sana. Asante sana Fred kutoka Naivasha, asante sana kwa kushiriki.
Asante.
Hebu sasa tumpatie fursa Bakari aweze kutueleza kwa nini ni muhimu tuwalipe kina mama walio nyumbani.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Shairi langu la leo ni kwamba kama una mke nyumbani, wewe mume unafaa kumlipa. Kwa hivyo mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Na kimaki ya kimako kilichotokea leo, usifanye nyoko nyoko kati yako na mkeo. Dhuluma kwa mke mwiko kwenye swala la mgao, mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Sio mimi nilosema, mabingwa msinichape. Leo kwenye mahakama jaji kasema peupe, kazi afanyayo mama kibwana amlipe, mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Jaji kasema ya kwamba kazi afanyazo mke, kufua, kuosha nyumba na kupika kwa mvuke, na watoto kuwachamba ni kazi siyo makeke. Mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Unapofika nyumbani heshimu kazi za mke, mpe busu mashavuni umhongere kivyake, na pamba ja kifuani mumpachike. Mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Kubeba mimba ni kazi wala sio lele mama, tena bila kijakazi nyumbani huwa zahama. Yagawanyeni malezi wafurahi kina mama, mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe. Na basi mke kukaa nyumbani sawa mume amlipe.
Namwona Munene yacheka
Wakulipwa ufutwa.
Ujue Jaji Teresia Matheka amesema wakati ambapo watu wanataka kuachana usije ukasema mke alikuwa hafanyi kazi.
Munene anasema kama nasema hivi, Munene anasema kama nitakulipa basi nitakufuta kazi siku nyingine.
Haya mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.